Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chama lako la kijanja. Hapa nazungumzia Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata yale mastori ya town kabisa ya mastaa, lakini bila kusahau kwamba mastaa hao wanakuwa ni wabongo, lakini bana pia sometimes tunavuka maji ili kuhakikisha tu wewe kwamba haupitwi na kila kitu kwako kinakuwa sawa. Bana, tunafahamu kabisa mwanadada kutoka pale Nairobi, hapa namzungumzia yule mwanadada ambaye ana miaka 25, binti mchanga kabisa ambaye bado kitu kinadai. Hapa namzungumzia yule Tanasha Donna Oketch ambaye tunaona kabisa amekuwa akifanya vyema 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 sana katika tasnia yake ya muziki, lakini pia akiongeza watu wengi ambao ni maarufu na wanaomzunguka kinoma noma. Sasa basi imedaiwa kwamba Tanasha Donna muda si mrefu, nikimaanisha as soon as possible, ataweza kufanya ngoma na mtu mzima Harmonize, mtu mzima Harmonize kutoka pale Konde Gang, kutoka pale Jeshi, mtoto wa Makonde huyu. Na yote haya inasemekana connection imetoka kwa Nandy, kwa sababu tunafahamu kabisa connection ya Nandy na Tanasha Donna na Nandy na Harmonize iko clear kabisa. Kwa hiyo inaonekana kabisa inawezekana hii project ikaja kufanyika na haina shaka ndani yake, kwa sababu tunaona ukaribu wa Tanasha Donna na Nandy na tunaona ukaribu wa Nandy na Harmonize. Hivyo bana, watu wa karibu wa Tanasha Donna wameweza kusema kwamba kolabo hiyo ya Nandy na Harmonize inakuja soon as possible. So tutegemee vitu vizuri kabisa kutoka kwa Donna, Tanasha Donna na Harmonize, kwa sababu tunajua chemistry hii bana itatisha sana, na kila mmoja anasubiria kuona Tanasha Donna anafanya kazi na Konde Boy, Konde Gang. Na hii yote inatokana kwamba ni rahisi kwa Tanasha Donna kufanya kazi na Harmonize. Inaonekana ni rahisi sana Tanasha Donna kufanya kazi na Konde Gang kwa sababu tunajua kabisa utofauti uliopo kati ya Tanasha Donna na WCB, na tunafahamu utata uliopo kati ya Harmonize na WCB. Hivyo basi watu hawa ndio maana ni rahisi sana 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 kufanya kazi, kwa sababu tunajua kabisa hawana limitation tena, hawana mipaka tena, kwa sababu wapo sayari nyingine, si sayari ile ambayo ni ya WCB, kwa sababu tumeona mambo mengi sana yametokea kuhusu Harmonize, kuhusu Diamond Platnumz, lakini kuhusu Tanasha Donna na kuhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona kitu kizuri ambacho ni Tanasha Donna na Nandy. Tunajua kabisa Nandy bana na Tanasha Donna ni watu ambao sijui tusemeje, lakini ni watu ambao wanakubaliana na kila mmoja akiwa anamuappreciate mwenzake kwa kile ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu tumeona tu juzi kati hivi Nandy ameweza kufungua brand yake ama kampuni yake kubwa kabisa ambayo inajulikana kwa jina la NB. Basi NB ikiwa ilikuwa ni kampuni ikimaanisha kwamba Nandy Bridal, ambapo Nandy aliweza kuzindua bridal yake ama kampuni yake hiyo na kuweza kufanya mambo makubwa sana, huku akishangaza watu wengi sana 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 sana. Lakini pia Tanasha Donna alikuwa anataka afike katika kumpa sapoti rafiki yake Nandy, lakini kutokana tu na tatizo la kuruka kwa ndege basi alishindwa kwenda kwa Nandy, hivyo ikawa ngumu sana kwake kutua Tanzania, na hivyo ndivyo ambavyo ikawa mambo ya Nandy yaliweza kuishia pale kuhusu Tanasha Donna kufika Tanzania. Lakini bana, basi ya kutokea hivyo kutokana na ule sasa ukaribu ambao ninauzungumzia hapa ambao unafanya sasa Tanasha Donna kufanya kazi na Harmonize, ndiyo ambao naozungumzia hapa. Baada ya Tanasha Donna kukosa kwenda kwenye ile tafrija ama kwenye ile uzinduzi wa Nandy Bridal, basi Tanasha Donna aliona amtumie ujumbe wa kumuomba samahani kwa sababu alikuwa anatakiwa awepo pale Nandy ambapo anazindua Ile kampuni yake, ambapo Tanasha Donna kwa kutumia mkono wake mwenyewe aliweza kuingia Instagram yake na kuifungua na kuandika mambo yafuatayo na kusema kwamba "I'm so proud of you", akimaanisha kwamba niko proud sana na wewe, yani nina appreciate ama ninajivunia kwako wewe Nandy. Maana alisema "I'm so proud of you", alafu akaweka kumtagi official Nandy, alafu akasema "Sorry could be there today cause of this damn flight situation." Akamwambia samahani sana mpenzi, samahani sana Nandy, kwa leo sijaweza kuhudhuria kwa sababu ya hii tatizo la kuruka kianga, ni tatizo kubwa sana. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba I will you know that I will always support you in spirit. Na akamwambia kabisa, ninafahamu mpenzi Nandy, unafahamu jinsi gani ambapo mimi ninakusapoti kutoka moyoni kabisa, na kusema kwamba "Congratulations Madam CEO of Nandy Bridal." Akamwambia hongera sana Madam CEO wa Nandy Bridal, na kuendelea na kusema "Keep rising, empowering and inspiring the young Africans woman who looks up to you." Akamwambia najua kabisa utazidi kwenda juu, lakini pia kuwashawishi, lakini pia kuwagea inspiration vijana wadogo wa kike wa Afrika ambao wanakuangalia wewe hapo. Basi akaweka kialama cha kushukuru Mungu, akaweka kialama cha love, akaweka kialama cha kumpenda Nandy, ambapo bwana, hii yote inatuonyesha hapa ni jinsi gani ambavyo watu hawa kila mmoja anamfeel mwenzake na kila mmoja anampenda mwenzake. Lakini chini ya caption hii hapa, Jamal Gaddafi Official aliweza kucomment na kuandika vifire fire, lakini mtu mwingine alikuwa anaitwa Maina Wakageni alimtagi Official Nandy kusema "Congratulations, may your future continue to bring more blessing and joy to you. Twakupenda tena sana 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 sana." Basi baada ya hapo sasa, hii nilikuwa na kuonyesha udhibitisho ni jinsi gani ambavyo Nandy na Tanasha Donna ambavyo wapo karibu na kila mmoja wao kumsapoti. Ni ngumu sana kwa mtoto wa kike ama kwa wanawake kusapotiana, hasa katika kitu ambacho ni cha maana kama hiki, kwa sababu tumeona wanawake huwa husapotiana pale tu pindi wanapokuwa labda wana kitu chao, wana event yao, basi hapo ndipo utakapoona wanawake wako bega kwa bega sana kusapotiana. Lakini hii ni tofauti sana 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 kwa kilichotokea kwa Nandy na Tanasha Donna. Wameonekana wakisapotiana vyema, kila mmoja akiwa happy na kila mmoja akimkubali mwenzake kwa kile kitu ambacho anakifanya, na hii ndiyo ambayo inaleta matumaini kwamba inawezekana kweli Nandy akamuunganisha na Harmonize ili wakafanya ngoma. Tunajua kabisa Nandy ni mtu safi, lakini pia tunafahamu Tanasha Donna pia ni mtu safi zaidi kuliko wewe unavyotegemea, kwa sababu Tanasha Donna usimchukulie poa kama hivyo unavyotegemea. Ni mtu ambaye ana brand yake kubwa sana, hakuna mtu asiyojua kwamba Tanasha Nation ni kitu kikubwa sana, ambapo tuliona ni kampuni kubwa sana na anafanya mambo yake mengi sana. Hivyo basi kolabo hii bana ya Tanasha na Harmonize kila mtu anaisubiria na kila mtu anaitaka na kuona kwamba what is happen kama watu wakija kufanya hiyo ngoma bana, Tanzania itasimama. Nina uhakika ile timu Simba kule, timu Chui wataweza kutulizwa na timu Tembo kwa wakati huo, kwa sababu tunajua upinzani ni mkubwa sana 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 kuliko wewe ambavyo unavyofikiria. Unaambiwa mtu pekee ambaye anaweza kusaliti jeshi lako au mtu mwingine ambaye anaweza kukupindua wewe ni mtu yule wa karibu sana sana sana, kama ilivyokuwa kwa mtu mzima Harmonize. Anajua kila siri ya pale Wasafi, hivyo Anajua kucheza nao vizuri na kuweza kukompiti nao vizuri kwa sababu alishawahi kuwa mtoto wa pale. Hivyo basi tunategemea sasa yale maangamizi ya Donna Oketch na mtu mzima Harmonize. Ya bana, mimi nimekusogezea leo hiyo hapo tu kali ya kijanja kabisa, so usisahau kusubscribe, kulike, lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, tutaonana next time. Thanks a lot.